Mazoezi mara ngapi kwa siku? For how many minutes?
Acha ninyamaze tu.
Umesema tufanye mazoezi for like 1 hour per day.
Per day. Na ilingane na umri, ilingane na uzito, ilingane na gender, lakini lazima kwa siku 7 umefanya mazoezi dakika 300.
Wow.
Hivyo utakuwa on the safe side. Another thing ni kuhakikisha that mwili wako, uzito wa mwili wako uko na correct BMI. Body mass index ni uzito na urefu zilingane.
Okay.
Usiwe na uzito mwingi kuliko kiasi, kwa sababu ukiwa na huo uzito una uwezekano wa kuform cholesterol. Bad cholesterol ikiform, ina uwezekano wa kuingia katika hali ya kupatia hiyo hypertension.
Naam.
Kumbuka mishipa ya binadamu ikiweza ikatoanishwa moja kwa moja iwekwe kwa kina cha urefu ni around 100,000 kilometers. Kwa hivyo ni a very big system, ni system kubwa sana, na if anything ukifanya makosa yoyote ama tuseme uzito uwe umepita kiasi, nao mishipa ipate yale mafuta mabaya ambayo ni low density lipoprotein, that's bad cholesterol, inamaanisha unaweza pata hypertension.
Naam.
Pia ni vizuri kuepuka madawa za kulevya na pia alcoholism, mtumiaji wa pombe kupita kiasi.
Okay.
Kuna wale watu wanakuwa alcoholic. Ukiwa alcoholic unakuwaga straight away umejiweka kwa line yenye unaweza pata hypertension.
Okay.
Smoking, mtu mwenye ana smoke ni vizuri kuacha, na unaiacha kwa sababu ile smoke huwa inafanya mishipa iwe migumu. Unapata ina narrow, yani tunaita stenosis, ambayo ni narrowing of the capillaries, na hiyo zikiwa narrowed zinakuwa ni shida.
Naam.
Pia kutumia chumvi kuliko kiasi. Kuna watu wanapenda a lot of salt. Diet saturated with a lot of salt inakuwaga upunguze chumvi, kwa sababu pia chumvi katika utafiti imeonyeshana huwa inasababisha hypertension. Saturated fats. Saturated fats ni zile za nyama kutoka kwa wanyama. Pia imeonyeshana kuwa inaweza pata ugonjwa wa hypertension kwa sababu ya saturated fats. Kutokana na hayo, pia sasa unaweza jikinga kwa kutumia vitu muhimu kama supplement.
Okay.
Ginseng imeonyeshana like hiyo ndio one of the ways unaweza jikinga.
Naam.
Ukitumia ginseng mara mingi, kwa tuseme mara 3 kwa wiki ama mara 4, inasaidia katika kupanua ile mishipa na kama kuosha mishipa yenyewe.
Okay.
Pia kuna kama cordyceps ni very important, inasaidia katika kutengeneza kwa roho, the heart itself, the muscles ina strengthen.
Naam.
Pia kuna zinc. Zinc ni very important kwa sababu zinc itakupatia immunity, but at the same time itasaidia katika kupanua zile capillaries.
Naam.
Kuna zingine pia kama L-arginine. Hizo sasa ni madini yenye huwezi ipata huwezi ipata kwa mimea, lakini unaweza ipata kwa supplement form.
Okay.
Ukiipata ni vizuri. Pia ni vizuri kulala usingizi yani up to 8 hours. Kama uko na shida ya kulala, obstructive sleep apnea, ile ya kuamka usiku umekosa hewa ama kwa sababu zingine zozote unakosa kulala vizuri, kupata usingizi ya kutosha ni moja ya vitu vyenye huwa zinasababisha hypertension.
Ah. Wow.
Na pia ingine ni stress. Stress pia huwa inasababisha, kwa sababu ukiwa na stress sana sana kuna cortisol production, kuna chemical yani itatoka kwa mwili wako, na ikipanda juu sana inafanya zingine the other hormones zenye ziko kwa mwili zikose kufanya kazi, na zisipofanya kazi, moja yenye itakuwa itaathiriwa ni ya usingizi.
Naam.
Kwa hivyo stress pia itafanya ukose usingizi, na huyo usingizi ndio itasababisha hypertension.
Okay.
Those are preventative measures.
Wow. Kuna mmoja ameuliza pengine dalili au ugonjwa utajua vipi pengine unaelekea katika safari hiyo ya hypertension, ndio pengine uende kuangaliwa na daktari. Huyu ameuliza hapa upande wa Twitter.
Mwenye kupata dalili yoyote ni mwenye ako na bahati sana, lakini moja dalili zenye anaweza pata ni ile kuumwa na kichwa, kusikia ringing kwa masikio, unasikia kama kuna kengele fulani iko ndani ya masikio, kama ni mtu kuna bahati sana.
Okay.
Ingine ni kuto blurred vision, yani huoni vizuri.
Okay.
Huoni vizuri.
Wow.
Kuna vile tena uchungu kwa kifua, angina ile, yani unaumwa na kifua ndani, kuna uchungu fulani unasikia kwa kifua. Hiyo pia inaweza kuwa ni moja. Ingine ni uchovu, fatigue, uchovu kupita kiasi. Lakini kumbuka hizi dalili si kawaida, si sana sana utaziona. Sana sana hypertension haina dalili yoyote, inastukia tu already imekita mizizi, na by the time kama uendi check up mara kwa mara, unapata tu wakati wewe unafikiria kama ungepata nao already imekita mizizi kwa maisha yako.
Naam. Na umezungumzia swala la supplement. Pengine ni hizo mtu anafaa tu kutumia wakati wowote ama wakati ambapo sasa ameenda kwa daktari na akapatikana yuko na hypertension.
Kama hauna hypertension, una bahati sana ukizitumia kwa sababu ni kuzuia.
Okay.
Kumbuka si ugonjwa ambayo itakwambia ama itaonyeshana dalili yoyote. Si kama homa, si kama vile utaanza kukohoa ili uende hospitali. Haina dalili yoyote. Kwa hivyo ni jukumu lako wewe mwenyewe kujua inaweza kukupata bila dalili. Kwa hivyo the best thing ni kufanya prevention.
Okay.
Hey.
Na one of the way ya prevention umesema kuna hizo supplements.
Supplements ni very important.
Alright, nataka ni mruhusu msikilizaji pia apige simu kwenye 0700936000, 0733936000. Msikilizaji, kama una swali lolote ambalo ungependa kumuuliza daktari, pengine ni umekuwa na swala hili ama ugonjwa huu, pengine ni mama yako mzazi ambaye unamjua, ama pengine ni mtu ambaye unamjua, pengine ni colleague, rafiki, babako, mtu ambaye mnaishi naye, msikilizaji ana swala hili la hypertension na una swali lolote ambalo ungependa kuuliza daktari, 0700936000, 0733936000, nambari ya kupiga simu live ndani ya studio. Milele FM, hello.